Usiku wa deni mwisho wa siku haukawi kukucha, na hatimaye leo ndio tarehe 25 siku ya Jumapili, na ni tarehe 25 mwezi wa 7 ambayo ilisubiriwa sana na kwa kiasi kikubwa ndio fainali yenyewe inapopigwa Lake Tanganyika Kigoma. Hamu kubwa ya mashabiki ni kuweza kushuhudia kindumbwendumbwe ikipigwa kunako dimba hilo Lake Tanganyika, ambako kwa kiasi kikubwa pia malalamiko mengi ya baadhi ya mashabiki ni kuhusiana na hali ya pitch, lakini tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa maandalizi chini ya mkuu wa mkoa Tobias Andengenye. Maandalizi yamefanyika kwa kiasi kikubwa na amemhakikishia pia mashabiki kila kitu kinakwenda sawa. Lakini ukiachana na hiyo, pia mashabiki watakaoingia kwenye dimba hilo hii leo wanaokadiriwa kuwa 17,000 watagaiwa ama watapewa barakoa kila mmoja atakayeingia bure na shirikisho la soka nchini Tanzania, lengo likiwa ni kumlinda kila mmoja dhidi ya virusi vya korona ambavyo hivi sasa vimerejea katika wimbi linalotajwa kuwa la tatu, na kwa kweli inadaiwa kuwa hali si njema. Na katika mikoa mbalimbali imeweza kutangazwa na wakuu wa mikoa tofauti tofauti kuhusiana na watu kuendelea kujikinga, lakini pia kusitisha mikusanyiko isiyo na ulazima na kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali. Tuachana hiyo, tutazame mchezo wa hii leo na kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuweza kuanza. Kabla ya kikosi, nipitie kwanza takwimu kidogo, alafu nitarudi kwenye kikosi ambacho Simba kinaanza, lakini pia kwa upande wa Young Africans kinatarajiwa kuweza kuanza. Takwimu bora za washambuliaji Bernard Morrison na John Raphael Bocco zinaonyesha kuwa wanakuwa tishio zaidi ugenini, wakati Simba ikijiandaa kuivaa Young Africans katika fainali ya kombe la shirikisho mjini Kigoma hii leo Jumapili. Wakati Simba ikifunga mabao 78 kwenye ligi kuu Tanzania bara, wawili hao ndio wamekuwa moto kuotea mbali timu hiyo inapokuwa ugenini, hasa nje ya Dar es Salaam, kutokana na makali yao ya kufumania nyavu, ingawa wapo wenzao ambao pia hufanya hivyo pia. Data za ligi kuu msimu huu uliomalizika zinaonyesha kwamba Bocco amemaliza akiwa kinara wa ufungaji katika ligi kuu na mabao 16, amefumania nyavu mara nyingi ugenini kuliko katika uwanja wa nyumbani. Katika viwanja vya ugenini, John Raphael Bocco amepachika mabao 9 huku pia akifunga mabao 7 katika uwanja wa nyumbani. Bocco anafuatia ama anamfuatia Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere na Bernard Morrison ambao kila mmoja amefumania nyavu mara 4 katika viwanja vya ugenini. Hata hivyo pia tofauti ya Kagere na Mugalu, Morrison yeye mabao yake 4 ni ya kipekee kwani ameyafunga dhidi ya timu 4 tofauti akipachika bao moja katika kila mchezo. Miquissone hatabiriki, wakati Bernard Morrison akiweka rekodi ya kufunga mabao 4 dhidi ya timu 4 tofauti katika viwanja 4 tofauti ugenini. Mshambuliaji yule Miquissone yeye anaonekana sio mchezaji anayetabirika, kwani amekuwa na uwezo wa kufunga mbele ya mabeki wa timu nyingi tofauti katika viwanja tofauti. Nyota huyo raia wa Msumbiji yeye ameweka rekodi ya kufunga mabao 9 katika mechi 9 tofauti, ambapo pia katika kila mchezo amepachika bao moja moja. Mechi hizo 9 ambazo Miquissone amepachika mabao moja moja katika kila mchezo ni 2 dhidi ya JKT Tanzania, Kagera Sugar, Prison mbele ya Mbeya City, Tanzania Prison, Dodoma Jiji pamoja na Mtibwa. Kagere Mugalu tishio Dar es Salaam, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere ndio vinara upachikaji idadi kubwa ya mabao kwa mechi ambazo Simba pia imecheza katika viwanja vya Dar es Salaam, ingawa amekuwa sio tishio kubwa nje ya mikoani. Katika mabao 15 ambayo Mugalu amefunga kwenye ligi kuu, mabao 11 kayafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku pia ambao 4 akiyafunga huko mikoani. Kwa upande wa Kagere yeye 10 amepachika katika viwanja vya Dar es Salaam ambao pia ni Benjamin Mkapa na Chamazi, na 3 akifunga viwanja vya mikoani. Mastaa 13 wa ambao wamempa jeuri Didi Gomes Darosa katika mabao 78 ambao pia Simba imefunga kwenye ligi kuu msimu huu ni wachezaji 14 tu ambao wamepachika mabao yote hayo. Ni kati ya hao 13 wanao kikosi katika maandalizi ya mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, huku mmoja tu ambaye ni Ibrahimu Ajibu akiwa hayupo kwenye mipango yake mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Nyota hao 13 Simba wameifungia mabao timu hiyo kwenye ligi kuu msimu huu uliomalizika ni John Raphael Bocco ambaye amefunga 16, Mugalu 15, Kagere 13, Miquissone 9, Clatous Chama 8, Morrison 4, Mohamed Hussein Dilunga, Said Ndemla, Mzamiru Yassin, Rally Bwalya ambao kila mmoja amepachika mabao mawili, huku Joash Onyango Cheng na Pascal Serge Wawa ambao kila mmoja amepachika bao moja moja katika ilivyo kwa Ibrahimu Ajibu Migomba. Kocha wa Simba Didi Amesema kuwa amefurahishwa na ufanisi wa timu hiyo hasa katika ufumaniaji wa nyavu. Anaamini utakuwa chachu kwao kuitoa ubingwa wa kombe la shirikisho hii leo. Tuna kikosi chenye wachezaji ambao wanajitoa kwa ajili pia ya timu, kila mmoja anafanya vyema, kila mmoja anapopata nafasi. Nafurahi kuona tumetoa ubingwa wa ligi na tukiwa pia tunafunga idadi kubwa ya mabao na kuruhusu kufungwa machache. Kwa sasa akili yetu inaelekezwa katika mechi yetu ya fainali dhidi ya Young Africans hii leo. Malengo yetu ni kutoa ubingwa na naamini hilo linawezekana, amesema Didi Gomes da Rosa. Kocha huyo pia ameweza kueleza kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho anakitarajia kwenye mchezo huo. Lakini kikosi ambacho kinatarajiwa kuweza kuanza kwa miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, katika kikosi cha Young Africans golini kama kawaida atarajiwa kuweza kuanza Shikalo. Hii ni mara baada ya kuweza kumterminate ama kumuondoa katika kikosi hicho kwa muda Metacha Mnata ambaye bado anajadiliwa. Lakini mabeki wanaotarajiwa kuanza ni Shomari Kibwana, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Adium Saleh. Eneo la katikati kwa maana ya kiungo yuko Zawadi Mauya, mfungaji wa bao la mchezo uliopita watani wa jadi, lakini pia yuko Mukoko Tonombe, na mbele yao watacheza viungo watatu kwa maana ya Kaseke, Feitoto pamoja na Tuisila Kisinda ambaye anacheza kama wing na Deus Kaseke, lakini kiungo ambaye atakuwa akilainisha mashambulizi atakuwa ni Faisal Salim Toto kama namba 10, lakini ambaye atacheza kama striker, lone striker atakuwa Yakub Soni ambaye anatarajiwa kuweza kwanza. Hii ni kukosekana pia kwa Saidon Tibazo Nkiza. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe wanatarajia kuanza golini ni Aishi Salum Manula, lakini Shomari Kapombe, Pascal Serge Wawa, Joash Onyango pamoja na Shabalala wanatarajiwa kuweza kuanza kwenye back four ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika eneo la katikati wanatarajiwa kuweza kuanza na Tadeo Lwanga. Eneo la viungo anatarajiwa kuweza kuanza Chama, Bwalya pamoja na Louis Miquissone, na eneo la ushambuliaji anatarajiwa kuweza kuanza Mugalu pamoja na John Raphael Bocco. Hicho ni kikosi cha kocha Didi ambaye ni 4-4-2, lakini kwa upande wa Young Africans unaiona kabisa ni 4-2-3-1 ambayo kwa kiasi kikubwa pia inatarajiwa kuweza kuanza katika eneo hilo na kuchagiza mashambulizi, kuchagiza pia ushindi. Ni kikosi gani ambacho unachokiona kwako wewe kimeweza kukaa vizuri zaidi? Kwa maana Simba wakianza na double strikers, Young Africans wameanza na lone striker ambaye ni Yakub. Nani ambaye unafikiri anaweza kuwa na nyakati bora kabisa kwenye kuhakikisha kwamba anapata matokeo mbele ya mpinzani wake kwa maana Young Africans, na nani atalitoa kombe? Ujue leo sio kushinda tu, mtu akishinda leo amelinyakua kombe. Simba endapo kama atashinda, maanake atalitoa kombe hili kwa mara ya pili mfululizo, ambako alifanya hivyo pale Sumbawanga dhidi ya Namungo katika msimu uliopita na kufanikiwa kuweza kulitoa kwa mara hiyo, na sasa hivi endapo kama atafanikiwa manake itakuwa ni mara ya pili mfululizo na itakuwa ni mbele ya Young Africans. Na Young Africans kama atafanikiwa kuweza kulitoa manake ataandika rekodi nyingine ya ndicho ambacho ndio kitu kitakachozungumzwa niseme msimu mzima huu mpaka unafikia kwenye kuanza kwenye msimu mwingine, na itakuwa ni rekodi ya kipekee kumfunga Simba mfululizo, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye ndo mbabe mbele ya mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huu unafikiri utakuwaje? Tabiri matokeo yako hapa, tabiri pia ni mchezo wa aina gani kwako, unaweza ukaniambia moja kwa moja. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikwambia shukrani sana.